Mkasa wa Mai Mahiu takriban majuma 2 yaliyopita wangali bado wana uchungu mzito wa kupoteza mali na wapendwa wao. Mmoja wao ni Stephen Mwaura aliyewapoteza mamake, wanawe wawili wa kiume na kike pamoja na mfanyikazi wake ambao wanachangia idadi ya jumla ya watu 61 waliopoteza maisha yao kwenye mkasa wa mafuriko. Mkasa huo pia ulisababisha uharibifu mkubwa katika vijiji vinne eneo la Mai Mahiu, Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu Moige William akiangazia makovu ya mkasa huo alipata kunakili simulizi yake. Mwaura, tazama.
Ni misa ya wafu kwa wale walioangamia katika mkasa wa mafuriko Mai Mahiu. Miongoni mwa wale wanahudhuria ni Stephen Mwaura ambaye aliwapoteza mamake na wanawe wawili na mmoja wa wafanyikazi wake.
Mamilioni yangu imeisha juu Prado imeisha, nyumba zimeisha, mama yangu amekufa, ng'ombe zangu unaona pale zimeenda, hata biogas, kila kitu. Nilikuwa nimefanya kazi kubwa. Chenye niliweza kuchukua ni tile peke yake, nikajifuga tile, nikachomoka, nikaenda bio, nikaenda kwa geti kufungua geti yangu ilikuwa mahali pale, nikaenda kufungua geti. Vyenye niliangalia pande hii ya juu, unaona hii mawe kubwa hapo tayari maji ilikuwa imefika, na haikuwa maji ya kawaida, ilikuwa maji unaona ni iko juu sana. So nikaona there is no minute ya kurudi ndani. Chenye nilifanya nilipiga duru, hapa kulikuwa na barabara, nikakimbia. Hiyo maji haikuchukua muda mrefu. Vyenye tulikuja it was like a shock because hakuna kitu tulikuta hapa. So nikakuta familia yangu hawako, nyumba haiko, nothing. Tunaona tu ni mawe na nini na nini. Mimi niliishiwa na nguvu kwa sababu niliona familia yangu yote imeenda, lakini God is so faithful because vyenye nilifika pale kukakaa kama 1 hour ndio nilisikia kwamba one of my daughters ya kwamba ameokolewa, anaitwa Faith Gathoni. Kufika hapo mahali nilielezewa hako, nikakuta ya kwamba Gathoni yako, lakini ameumia. Kukakaa kidogo, nikasikia naye bibi amepatikana huko chini na kijana wangu mdogo. Huyo kijana ni mdogo, lakini Mungu aliweza kumuokoa juu alishika fence akakataa na fence, so maji ilikuwa inamuinua juu ikimrudisha chini. Saa hii ukimuuliza anasema ya kwamba yeye alikuwa na swim juu anajua kuswim ni hivyo, lakini wengine wao kama one of my son George, he was in form 1, sikumuona huo usiku. Haya, daughter yangu alikuwa anaitwa Lecho Wanjiku, sikumuona huo usiku. My mfanyikazi wangu anaitwa Eugene, sikumuona hiyo usiku. My mom nilikuwa nimemjengea pale, naye sikumuona huo usiku. Kwa kugumu. You see my brother, hapa kulikuwa kwangu, nilikuwa nimefence, nimejenga hizi mijengo yote pale. Ukiangalia nilikuwa na ng'ombe za grade, hakuna kitu ilipatikana. Hii nyumba imeenda. Mamangu nilikuwa nimemjengea pale, kwa sasa hayuko, amekufa, tutamzika hapa siku ya kesho. So mambo imekuwa hivyo na imekuwa mazito.